Hello, hi, nikukaribishe. Actually today I'm feeling very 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 blessed and I want to share with you a very very interesting topic. Na topic hii imetokana na swali ambalo mtu alikuwa ameniuliza. Engineer, hivi kwa mfano mimi nikiwa na ujuzi wa geotechnical engineering, nikiwa na maana ya kwamba soil mechanics, foundation engineering and geotechnical earthquake engineering, naweza nikafanya kazi za aina gani? So kama huyu ni wewe ulikuwa unajiuliza swali kama hili, basi hii video ni kwa ajili yako. So make sure una pay attention to detail mpaka mwisho, kwa sababu ndani ya video hii nitaenda kukwambia kazi zaidi ya tano ambazo unaweza ukazifanya ukiwa una knowledge ya geotechnical engineering, nikiwa na maana ya kwamba ukiwa una knowledge ya soil mechanics, ukiwa una knowledge ya foundation engineering, lakini pia ukiongezea na knowledge ya geotechnical earthquake engineering. Ingawaje kwa huku kwetu changamoto ya earthquake sio kubwa kama nchi kama Japani au na nchi zingine zingine za upande wa Asia huko, sawa? So kazi namba moja ambayo unaweza ukaifanya kama ukiwa una knowledge ya soil mechanics, foundation engineering au nikiwa na maana ya geotechnical engineering, namba moja kabisa unaweza kuifanya tunasema ni site investigation and site testing. To be very honest, hamna structure yoyote unayoijua wewe. Structure nikiwa na maana ya kwamba jengo lolote ile ambalo ni multi story, sawa, linalojengwa bila kufanyika soil investigation alipo, wala hamna ujenzi wa barabara ya lami, ya barabara yoyote ya lami unayoijua wewe ambayo inajengwa bila kufanyika at least, bila kufanyika au at least kuwa una knowledge with respect to soil ambayo iko hapo ndani. Kwa hiyo kazi namba moja kabisa ambayo unaweza ukaifanya tunasema ni soil investigation and site testing. Maana yake ni kwamba hapo maana yake unaweza ukawa unafanya zile logging au tunasema borehole test kwa ajili ya kujua je, hapo mahali bearing capacity ya huo udongo hapo ni ngapi, kujua shear strength ya huo udongo ni ipi, lakini pia kujua consolidation capacity ya huo udongo ni ipi, ambazo mwisho wa siku parameter zingine hizo ndo zitakusaidia wewe kwa ajili ya kufanya kazi nyingine. Kwa mfano labda structural engineer anahitaji kujua bearing capacity ya udongo ili aweze akaja akaendelea na issue za kufanya kwa ajili ya kufanya structural design ya nini, ya foundation. So kazi namba moja ambayo unaweza ukaifanya, na hii huwa inakuwa inafanyika, ni site work. Sawa, ni site work. Nimesema ni soil investigation and site testing. Kikubwa wewe unachoweza, kikubwa ambacho unahitaji hapa ni kuwa tu na ile mitambo ambayo inatakiwa au kuwa na mashine ambazo zinatakiwa ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufanya kazi hizi, na wala hata uhitaji kuwa na kampuni au uhitaji kuwa na nini. Yaani wewe unachohitaji, unahitaji tu kuwa na knowledge na ujuzi ambao unatakiwa na jinsi ya kuoperate hizo mashine na kuwa na hizo mashine. Ukishakuwa nazo tu basi manake uhakika wa kupata kazi unakuwa ni mkubwa, kwa sababu hamna, kama nilivyokuambia, hamna jengo lolote kubwa unalolijua wewe la gorofa ambalo linafanyika bila kuwa na nini, bila kufanyika, tunasema bila kufanyika site investigation kwa ajili ya kujua bearing capacity ya nini, ya udongo pale. Kwa hiyo ni kazi namba moja ambayo unaweza ukaja ukafanyaje, ambayo unaweza ukaifanya. Na hii unaweza ukaifanya ukiwa umeajiriwa au unaweza ukaifanya kwa kujiajiri mwenyewe, ila unachohitaji tu ni kwamba kuwa na ile mitambo ambayo itakuwezesha wewe kufanya nini, kufanya hiyo soil investigation, lakini pia na hizo tunasema site nini, site testing. Ya pili ambayo wewe unaweza ukaifanya, hii sasa inategemeana, hii inakuhitaji wewe uwe umeajiriwa. Tunasema ni kuwa soil material technician au soil material engineer. Hizo unaweza kuwa umeajiriwa kwenye taasisi za kiserikali au taasisi binafsi na ukawa kama soil material engineer au technician, ikiwa na maana ya kwamba unafanya zile laboratory works zote zile ambazo zinahusiana na kutesti soil, kufanya sijui sieve, kufanya hata bagi, kufanya hizi shear test, kufanya consolidation test na testi nyingine nyingine zote za udongo ambazo wewe unafanyaje, unazijua. Lakini hii pia unaweza ukawa kama laboratory engineer, lakini pia unaweza ukawa kama site supervisor. Tunasema maana yake unahusika na kufanya zile testi zote za udongo ambazo zinahusiana na issue za nini, za site. Kwa hiyo unaweza ukaifanya kama ukiwa umeajiriwa, nikiwa na maana ya kwamba laboratory wewe ni kama utakuwa ni maana yake ni upande wa consultancy, lakini pia unaweza ukaifanya kama ukiwa upande wa nini, wa contractor, maana yake ni issue za site investigation, kwamba wewe unakuwa unadili tu na issue za material zote za udongo ambazo zinafanyika, testi za material zote za udongo ambazo zinafanyika wapi, ambazo zinafanyika site. Kazi namba tatu ambayo unaweza ukaifanya, hii unaifanya, hii una uwezo wa kuifanya offline, yani hii unaweza, I mean hii unaweza kuifanya online tu ukiwa una huo ujuzi, una uwezo wa kuifanya online. Kuna platform nyingi tu ambazo online ukiangalia kazi za staili hizi zinapatikana. Hiyo kazi namba tatu Tunasema ni kufanya slope stability analysis. Slope stability analysis. Wewe kama unajua kama una ujuzi wa kutumia software mbalimbali, zipo software nyingi tu, zipo software nyingi. Mfano kuna PixCAD, kuna software moja inaitwa PixCAD. Ukiwa kama una uwezo wa kuitumia hiyo, maana yake una uwezo wa kufanya tunasema slope stability nini? Slope stability analysis. Kwa hiyo mtu tu kama yeye ana hizo parameta zake za site ambazo ameshakusanya anazo, nikiwa na maana ya kwamba I mean angle of internal friction, lakini pia na cohesion, ile angle theta na C, akiwa nazo tu hizo, maana yake anaweza akakukabidhi wewe ukafanya nini? Ukafanya slope stability analysis na parameta nyingine ndogo ndogo hapa ambazo huwa zinakuwa zinahitajika, nikiwa na maana ya kwamba kunaweza kuwa kuna ile height ya hiyo slope yake yenyewe, sawa ya na hizo parameta nyingine. Kwa hiyo kama una ujuzi wa hivyo, una uwezo wa kujiengage kwa kufanya hizo kazi za offline, nikiwa na maana ya online, za kufanya slope stability analysis. Kikubwa tu ni kwamba huyo mtu ambaye anakuwa anakuhitaji wewe ufanye hizo kazi anakuwa anakutumia hizo parameta au anakupa hizo parameta, na wewe mwisho wa siku kwa kutumia ujuzi wako, maana yake hapo una combine na softwares ambazo zinafanya hizo kazi, una uwezo wa kufanya nini? Una uwezo wa kufanya hizo kazi za kuwa unafanya slope stability sorry, slope stability analysis. Alafu na kazi namba 4 ambayo unaweza ukaifanya ukiwa una knowledge ya geotechnical engineering, unaweza ukafanya settlement analysis. Settlement analysis. Na hii pia na yenyewe haitofautiani sana na slope stability analysis. Hapa unachohitaji tu ni kwamba kuwa na zile parameter ambazo zinatakiwa kwenye settlement analysis, na mwisho wa siku kwa kutumia software, kuna software ambazo huwa zinakuwa zinafanya hizo kazi. Kwa kama ukiwa umejenga ujuzi wa hizo software na una knowledge how to analyze settlement, how to do settlement analysis, maana yake unaweza ukapata hizi kazi, lakini muda mwingi na zenyewe zinakuwa ni nini? Unaweza ukazipata offline, nikiwa na maana ya online. Kuna platform mbalimbali ambazo unaweza ukasearch hizi kazi na ukazikuta zipo zinafanyika na watu wanakuwa wanahitaji msaada wa hivi. Anaweza kawa ni wale watu ambao wanajihusisha kwenye construction industry moja kwa moja, au wanaweza wakawa hata ni wale watu wengine ambao wanafanya masomo ya postgraduate, nikiwa na maana ya kwamba masters na PhD, na wanashindwa kufanya hivi vitu, na wewe kama una ujuzi unaweza ukafanyaje? Unaweza ukawasaidia. Alafu kazi namba 5 ambayo unaweza ukaifanya ukiwa una ujuzi huu wa geotechnical engineering, tunasema ni kufanya design of retaining walls. Design of retaining walls. Sasa hapa manake utahitaji kuborrow kidogo knowledge kutoka kwenye structural engineering, manake kujua jinsi ya kuweka hizo nondo na nini na nini. Ila ukiwa una knowledge ya geotechnical engineering unaweza ukafanya design ya retaining walls. Na hizi kazi unaweza ukazipata offline lakini pia na online. Unachohitaji pia kuwa tu na knowledge kidogo ambayo ya kufanya hiyo structural design, lakini pia unakuja una combine na knowledge yako ya geotechnical engineering, unakuwa una uwezo wa kufanya design of retaining walls. Sawa, unachohitaji tu ni kwamba unakuwa una hizo parameter na unakuwa unajua software ambazo zinatakiwa kutumika na unajua jinsi ya kuanalyze na kudesign, unaweza kuja kufanya kazi za staili hiyo. Alafu kazi namba 6 ambayo unaweza ukaifanya kama ukiwa una knowledge ya geotechnical engineering tunasema ni foundation design. Foundation design ziko za aina mbili. Kuna yule mtu ambaye anafanya foundation design, structural foundation design, alafu kuna yule mwingine ambaye anafanya foundation design lakini upande wa geotechnical engineering. Kama tunavyojua kabisa kuna wakati mwingine unaweza baada ya kupata zile parameter ukajua bearing capacity ya udongo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unatakiwa uende chini zaidi kuja kupata bearing capacity ambayo inatakiwa, lakini kwa kutumia knowledge yako ya geotechnical engineering wewe unaweza ukajua hapa utumie njia gani au umanuve vipi ili kuhakikisha kwa ile ile depth ambayo inatakiwa unaweza ukafanya design ya hapo ya foundation kwa ikachimbwa tu kiasi kidogo na ikawa inaweza kusustain ule mzigo ambao unategemewa kuja kufanyaje, unategemewa kuja kukaa juu yake. Hiyo pia na yenyewe ni knowledge ambayo unatakiwa ufanyaje, uwe nayo. Kwa hiyo foundation design nimekwambia imegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna yule mtu ambaye anafanya structure foundation design na kuna huyu mwingine wa upande huu huku ambao anakuwa amebase kwenye upande wa nini? Wa geotechnical engineering. Kwa hiyo kama ukiwa una huo ujuzi, maana yake pia unaweza ukafanya kazi za nini? Kazi za hivyo tunasema za kufanya foundation design. Inaweza ikawa ni rafter foundation, I mean inaweza ikawa ni shallow foundation ya aina yoyote, sawa, au inaweza ikawa ni deep foundation, sawa. Itategemeana tu na wewe umeniche down wapi au expertise yako imejengeka hasa upande upi. Hiyo ni kazi namba 6 ambayo unaweza ukafanyaje, ambayo unaweza ukaifanya. Na kazi ya mwisho ambayo unaweza ukaifanya, kazi namba 7, Tunasema ni pavement design and soil stabilization. Yaani kama ulishawahi kusikia kwa mfano labda wanakuambia tuna design C1 au labda tuna design subgrade au labda tuna design subbase layer. Maana yake yani mtu anachukua anafanya sasa. Kwenye kudesign kuna njia nyingi, unaweza kuja ukafanya chemical stabilization au unaweza kuja ukafanya mechanical stabilization. Mechanical stabilization ikiwa na maana ya kwamba unachukua udongo mwingine na udongo mwingine una blend, unachanganya hapo, unafanya fanya tu vitu vitu hapo, unapata required strength ya udongo ambao unafanyaje, ambao unaweza kuja kufanya. Kwa hiyo kama ukiwa una huo ujuzi hapo katika wa geotechnical engineering, maana yake unaweza ukafanya design ya load layers au pavement layers. Sawa. Kuna sehemu zingine ukienda unakuta labda material ambayo yana vile vigezo ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya ujenzi hayafanyaje, hayapatikani kiurahisi. Kwa hiyo alternative ambayo huwa inakuwepo hapo, watu wanaingia labu wana design, yani wanafanya kama tunavyofanya concrete mix design, na huu upande huu na wenyewe nao huwa unakuwa hivyo hivyo. Au labda wakati wa soil stabilization, manake na watu nao pia wanakuwa wanaingia labu wanafanya design, wanachakata hapo mpaka mwisho wa siku wanakuja na ile nini, wanakuja na requirement ambazo zinatakiwa ili kuja kupata layer ambayo inaweza ikakizi vile vigezo ambavyo vifanyaje, ambavyo vinatakiwa. Sasa sijui kati ya hizo kazi saba wewe sijajua utakuwa umeipenda ipi. Ila ya kwanza nimekwambia ni site investigation and site testing. Alafu ya pili nikakwambia unakuwa soil material engineer au technician. Hii unaweza ukaifanya kama hii unaweza ukawa kama site supervisor au unaweza ukawa kama laboratory man, sawa. Alafu ya tatu nimekwambia unaweza kuja ukafanya slope stability analysis. Alafu ya nne nimekwambia unaweza kuja ukafanya settlement analysis. Alafu ya tano nimekwambia unaweza kuja ukafanya design of retaining wall. Ya sita nimekwambia unaweza kuja ukafanya foundation design. Alafu ya mwisho ya saba nimekwambia unaweza kuja ukafanya pavement design and soil stabilization. Sasa sijajua kati ya hizo wewe utakuwa umezipenda zipi, na sijui kati ya hizo wewe ulikuwa unazijua ngapi. Kwa hiyo niambie kwenye comment hapa, kati ya hizo saba wewe ulikuwa unazijua ngapi? Lakini by the way, kama utatamani kujenga ujuzi wa kazi, nikiwa na maana ya kwamba ujuzi wa kazi maana yake kujua kulingana na knowledge yako, wewe unaweza kuja ukafanya kazi za aina gani, ujikite hasa wapi. Lakini pia kujenga ujuzi wa ajira nikiwa na maana ya kwamba employability skills, sawa, interview preparation skills, CV preparation skills, value capturing and value creation skills, sawa. Ujuzi wa kujiajiri wewe binafsi kutumia taaluma yako, lakini pia ujuzi wa kujenga biashara ya kitaalamu, expert business. Wewe kama civil engineer au civil technician, unaweza ukanicheki, link iko kwenye comment hapo, au unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp namba 0746452103, na tukaona tunaweza tukafanyaje kazi, ingawaje itakuwa ni kwa malipo kidogo tu, kwa sababu utakuwa una share, una compensate kwa muda ambao nimetumia kukusaidia wewe kupata yale matokeo ambayo unafanyaje unayapata. Na kutaka kujua mpaka saizi nimewasaidia watu wangapi kufikia ambapo wanataka kufikia, pia cheki link nimekuwekea kwenye comment hapo. Nikutakia wakati mwema, peace.